Leo tupo Singida ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa, ambao lengo lake kubwa ni kusambaza pamoja na kutoa mafunzo ya namna ya matumizi ya matokeo ya sensa ambayo nchi yetu imetoka kuyafanya. Mafunzo haya yanafanyika katika ngazi ya taifa, mafunzo haya yanafanyika ngazi ya mkoa, yanafanyika ngazi ya wilaya, na tunawafikia watu wa aina tofauti tofauti, viongozi, watendaji, lakini na wadau wengine katika maeneo haya ambayo nimeyataja. Kama tulivyofanya wakati tunaomba ridhaa au tunaomba watu wajitokeze kushiriki katika zoezi la sensa, na ndivyo hivyo hivyo tunarudi kusema kwamba tulichokipata kwenye zoezi ambalo tulihimizana kila mmoja wetu aweze kushiriki, matunda yake ndo haya na kilichopatikana ni hiki.
Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Ofisi ya Takwimu Tanzania kwa kazi kubwa ambayo inafanya. Kwanza, kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kutoa mafunzo haya ni jambo kubwa. Ni muhimu kwamba kila level ya jamii iweze kufikiwa, kwa sababu sensa hii ya 2022 ilikuwa ni ya muhimu na ya pekee kutokana na mambo mbalimbali ambayo yaliingizwa kama kwenye kanzidata kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Sisi kama wanawake wa mkoa wa Singida, kupitia semina hii imetujengea uwezo mkubwa sana, na kupitia hili tumejua kwamba sisi wanawake tuna majukumu makubwa sana, bado tuna majukumu makubwa sana katika jamii yetu, kwa sababu tumegundua kwamba bado kuna vijana ambao wenye umri wa miaka chini ya miaka 18 ambaye bado ni tegemezi la sisi wanawake. Kwa sisi wanawake tumeona ni jinsi gani katika jamii yetu tunategemewa sana kwa ajili ya malezi, lakini na kuhakikisha jamii yetu inakaa vizuri.
Lengo la kufanya sensa ya watu na makazi ni kupata takwimu hizi za msingi za kidemografia, kijamii na kiuchumi kwa ajili ya mipango mbalimbali ya serikali, lakini vile vile na wengine ambao sio serikali. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuhimiza matumizi ya matokeo haya ya sensa, na lengo kubwa ni hilo, kuweza kutumia matokeo haya ambayo serikali imetumia rasilimali fedha na rasilimali watu nyingi kwa ajili ya kuweza kufanikisha zoezi la sensa, na hivyo kutoa wito kwa watu wote kuweza kutumia matokeo haya kwa ajili ya mipango mbalimbali ya maendeleo, ikiwa vile vile kufanya tathmini ya ile mipango ya maendeleo ambayo ilikwisha pangwa hapo nyuma.
Kwa mfano, kwa watu wa kawaida wajasiriamali, utaweza kufahamu una wateja maeneo yapi, uwafikie wateja kwa namna gani. Maana hapa unaweza kujua eneo hili lina watu kiasi gani, haya labda rika fulani ni kiasi gani mpaka kiasi gani, ili uweze kujua katika bidhaa zako kutokana na watumiaji utengeneze kwa namna gani. Sasa yote haya unayapata kupitia katika kufahamu na kupata hii elimu ambayo inatolewa. Lakini elimu hii pia ni muhimu iweze kuendelea, kwa sababu kwa viongozi tutaweza kujua namna gani tuwahudumie wananchi wetu. Kwa mfano, waheshimiwa diwani au waheshimiwa wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji, lakini watendaji wa serikali katika ngazi zote,
Lakini vile vile ni kwa watu binafsi, takwimu hizi kwa watu mavyuoni, vyuo vikuu, lakini vile vile ni vyuo vya kawaida, kuweza kuibua tafiti mbalimbali, lakini vile vile kuweza kutunga sera na kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo.
utaweza kufahamu eneo gani hili nifike kwa namna gani, lakini eneo hili nipeleke zahanati au nipeleke kituo cha afya, ama eneo hili maji kiasi gani yaweze kufika katika eneo hilo, eneo hili kuna kina mama wangapi na wanajifungua kwa ukubwa gani. Kwa hiyo haya ni mambo yote ambayo hatuwezi kuyapata hivi hivi kama hatutakuwa kupata elimu hii ambayo wenzetu baada ya sensa kufanyika mwaka 2022 kuweza kutoka. Kwa hiyo ni jambo kubwa na la muhimu.
Kina mama sisi wenyewe tusiwe nyuma sana kujua matokeo ya sensa hizi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe karibu, kila mmoja anapaswa kujua kwamba sensa hii imekwendaje na sensa hii ina watu wangapi. Hivyo basi akina mama tusirudi nyuma, tumpe ushirikiano mama mwenzetu, kwa sababu tazama sasa sensa hii imewahi kutoka mapema mwaka huu. Hivyo sisi sote taifa zima tunahitajika kumpa ushirikiano mama huyu ili aweze kuendeleza miradi mbalimbali, hususan kujenga mabarabara, kujenga mahospitali, kutengeneza madaraja, kuleta maendeleo Tanzania nzima.
Na sisi kama wanawake tumejitambua, tumeona kwamba katika sensa iliyofanyika mwaka jana, mwaka 2022, imeonyesha kwamba sisi wanawake tuko wengi zaidi kuliko wanaume. Hivyo basi katika semina hii ya leo tumehamasika kama wanawake, hususan wanawake wa Iramba, tumehamasika kwamba tutakwenda kutumia vizuri takwimu hizi sahihi za sensa kuhakikisha kwamba jamii zetu zinakwenda kunufaika vizuri, na kwa mujibu wa takwimu za sensa tutakwenda Kunufaisha jamii kwa ujumla, ukizingatia katika maeneo mbalimbali ya maendeleo.
Dia wakina mama walikuwa wanajifungua sehemu mbaya, walikuwa wanapata umauti kwa sababu ya kukosa hospitali, lakini kwa kweli ameweza kujitahidi kuweka zahanati kila sehemu, kila kona. Akina mama sasa hivi ni salama na watoto ni salama, wanajifungua salama. Hivyo taifa letu litaendelea kukua kupitia akina mama. Hivyo tunasiwa akina mama tusirudi nyuma, tumpe ushirikiano na kila mama anatakiwa kujua habari ya sensa.
Na inatoa faraja kwamba kile ambacho serikali imewekeza basi kimeweza kuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu tutaanza kuona sasa matunda ya hiki tunachokifanya, kwa maana mipango yote ikiweza kuzingatia ushahidi wa takwimu zinazotokana na sensa au takwimu nyingine zinazozalishwa ndani ya mfumo wa takwimu wa nchi yetu, maana yake ni kwamba tutaweza kuona matokeo ambayo yanaakisi sasa idadi ya watu, kwa maana kwamba kama ni mipango iliyokuwa inahusisha watu 1000, basi itaonekana ni mipango kweli ilikuwa mipango kwa ajili ya watu 1000 na si vinginevyo.
Hii ni kazi nzuri sana ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli aliona mbali na ameweza kusaidia na mpaka sasa imefikia hapa.